Mbali na hayo, tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo magavana kutoka kaunti nane za ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa almaarufu NOREB wanakutana mjini Eldoret kujadili masuala ya usalama na biashara katika eneo hilo. John Wanyama anaungana nasi moja kwa moja na kwa mengi zaidi. John Wanyama, kama unatupata vizuri, tueleze ni yapi yanayojiri kwa hivi sasa.
Lulu, katika kaunti ya Uasin Gishu vile umesema hapa, tumeweza kuona magavana jinsi unavyoona pale, wako pale, kama mpiga picha wangu atakuonyesha wote magavana wanane kutoka ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa wamefika hapa kujadili maswala ya biashara almaarufu NOREB na pia kuangalia maswala ya usalama. Ninaye mwenyekiti wa NOREB, gavana kutoka Nandi. Asante sana wakili. Mkutano wa leo mnazungumzia nini haswa na maswala ya NOREB na usalama mnayaelekeza wapi?
Kwanza siku ya leo tuko na mkutano wa summit, na summit yetu siku ya leo agenda yake kubwa imekuwa kusign the cooperation agreement na kupitisha bill ya NOREB. Tuko na county regional economic blocks mingi katika nchi ya Kenya, lakini sisi tumeamua ya kwamba tutafuata sheria kwa sababu kama tunasema sisi ni members wa NOREB, lazima county assemblies wetu wawe wamepitisha, lazima county executive wawe wamepitisha. So siku ya leo tumekuwa na stakabadhi mbili, the NOREB bill ambaye tushaikubaliana na tumeipitisha. Pia tuko na cooperation agreement ambaye tumeikubaliana na tumepitisha. Sasa ile kazi inaendelea hapa ni signing of the cooperation agreement, kumaanisha ya kwamba baada ya sisi kukamilisha sasa tayari inaingia katika county assemblies within the next 2.5 weeks to 3 weeks itakuwa imeingia katika county assemblies iweze kupitishwa ili NOREB yetu ama county regional economic block yetu ya NOREB ikuwe imesimama kisheria. Jambo hilo litakuwa jambo la muhimu, na sisi kusign siku ya leo ni kwamba a lot of cooperation, a lot of consultation imeenda. Kwa hivyo hii bill sasa county assemblies imeweka input yake, county attorneys wamefanya, summit wamefanya, so hii bill sasa itakuwa ile inaitwa tu formalization, kwa sababu tayari discussions yote imeendelea, we have agreed and this document is fait accompli. Sasa inaenda tu katika county assemblies. Ya pili, tumekubaliana ya kwamba sisi kama region tumekuwa na hii shida ya insecurity katika Kerio Valley na sisi tuko na mchango ambayo tunataka kuchangia, na ndio maana tumekubaliana kwamba tarehe 8 na 9 mwezi ujao tutakuwa na peace summit kule Trans Nzoia ambayo tutaleta all the stakeholders kutoka katika Kerio Valley, all the peace actors, all the development partners, all the county governments and all the leadership, kukaa chini na kukubaliana kwamba tunajua serikali national government inafanya operation kule. Sisi kama NOREB ni sehemu gani tutafanya ili tuweze kucomplement efforts ya national government katika kuhakikisha ya kwamba tuko na peace katika region hiyo. Na kwa hivyo Governor Natembeya kutoka Trans Nzoia will be the host, na sisi wote tutakuwa kule pamoja na religious leaders, all our bishops, all our peace ambassadors, all our stakeholders within the region, kukaa chini na kuzungumzia, kukubaliana na kama region kwamba ni nini na nini tutafanya ili kuhakikisha kwamba tuko na long term peace. Ile kazi inafanywa na national government ile inaitwa short term intervention to bring stability in the region, lakini the long term peace kwa hiyo region it will be about economic transformation and economic empowerment, na kazi hiyo itafanywa na serikali za county, zinafanywa na serikali ya national, lakini pia sisi kama North Rift Economic Bloc tunataka kuleta mchango wetu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba region hiyo imepata stability na amani.
Naam. Gavana, pengine watu watajiuliza NOREB ilianzishwa miaka 10 iliyopita. Wengi wanafikiria ama wanahisi kwamba imelala kidogo. Mustakabali wake kuanzia leo, je, wanaenda kuona mabadiliko?
Kweli sisi tumezungumzia hapa na tumekubaliana ya kwamba hii mimba ya NOREB imekuwa imekaa kwa muda, mimba ya miaka 9 ni mingi, lakini sasa mtoto amezaliwa. Kuanzia sasa utaona mtoto huyu akitembea, na sisi tunataka kusema ya kwamba hatujataka kuchukua shortcut kama we. Ukiona regional blocks zingine hawajafanya.
Kufuatia kisheria, lakini sisi tumesema tunataka kwenda step by step, kwamba imechelewa kidogo, lakini sasa mtoto amezaliwa, tutaanza kukimbia. Mtatuona katika mambo ya economic transformation, mambo ya peace, na unaona tayari tumesema tuko na peace summit ambayo tunaleta all the stakeholders together. Sisi tutafanya kazi katika mambo ya agro processing, katika mambo ya tourism, katika mambo ya economy yetu katika region hii, sports. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tumefanya kazi kwa kipamoja, tufanye kazi na national government, tuwalete partners pamoja ili tuweze kufanya transformation, economic transformation ya region yetu. So tunataka kuambia mtupatie nafasi, mtaona mambo haya. Lakini pia tunajua katika mwezi wa Agosti tutakuwa na devolution conference hapa. Makubaliano tulikubaliana kama COG ni kwamba, kama Council of Governors ni kwamba devolution conference inakuwa hosted by regional blocks. So hii ya August inakuwa hosted hapo Uasin Gishu, lakini the host is Uasin Gishu County Government ikisaidiana na NOREB as an economic block. So hii ni kazi tayari tumeanza, na mimi nataka kuhakikishia wananchi wa sehemu hii kwamba kazi ya NOREB mtaiona kwenda mbele, kwa sababu tayari ile inaitwa sharpening, we have been sharpening our axes for a very long time. Now we are ready to hit the road.
Naam, asante sana gavana, tutazungumza nawe hapo baadaye. Na Lulu, vile nilivyokueleza ni kwamba magavana wako hapa, jinsi mpiga picha wangu anakuonyesha, wametulia tuli tayari, wameweza kuweka sahihi kwenye makubaliano yao hii leo, tayari kuanza safari hii ambayo wanasema kwamba imechukua muda mrefu, lakini sasa kumepambazuka na wanasema safari imeanza, imeng'oa nanga tayari kuendelea na shughuli hii nzima, manufaa, lengo kubwa likiwa ni manufaa kwa wakazi wa eneo hili. Lulu.